Wa KHD Online TV, bado tupo katika mwendelezo wa visa na mikasa, na leo tumekuja eneo la Kwarara ama mji wa Kwarara. Tuko naye hapa Ramadhan Hassan, mmoja kati ya mzee ambaye amepata mtihani wa kuvamiwa na vijana wasiojulikana na kuweza kujeruhiwa katika sehemu yake ya kichwa na kusababishia kushonwa nyuzi zaidi ya 8. Huyu hapa ni Ramadhan Hassan, tuhadithia ama tatuelezea mkasa huu mzima wa yeye kuvamiwa na kujeruhiwa kiasi kwamba kupelekea hadi kushonwa nyuzi 8. Kuungana nami mwanzo hadi tamati. Mimi ni Ibrahim Burhan, nyuma kamera bwana Mwarabu Sheikh Hassan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Pole sana.
Asante bwana, shukrani.
Tuelezee kwanza, wengi wangetaka kukufahamu kwanza, lakini pia tuelezee mkasa wako mzima huu, ilikuwa kuwaje hadi kuweza kuvamiwa na kujeruhiwa katika sehemu yako hiyo ya kichwa.
Nilikuwa natoka msikitini alfajiri maeneo ya Kwarara kwa msikiti wa Kindi. Sasa kwa bahati nzuri narudi namsikia kuna mwanamke anapiga makelele kama kaibiwa. Sasa mimi mwenyewe nakuja kidogo kidogo, kwa bahati kuna sehemu pana kona ya uchochoro wa nyumba yangu sasa ndio akatokea kijana jamaa anatoka zake mbio hapo, tukagongana uso kwa uso. Jinsi ile kugongana uso kwa uso tukavamiana, sasa wewe vipi wewe vipi? Tukakamatana mashati. Baada ya kukamata mashati yule jamaa ndio yeye kaniramba panga la kichwa, akaniambia nitakupiga panga. Akatoa ananiambia atanipiga panga, yeye kishanipiga panga tayari. Sasa badala ya kuona mimi damu zinanichuruzika usoni sioni, na mimi niko tuko peke yetu na yeye kanizidi kwa kimo, kabidi mimi nikamwacha. Alafu yeye ndo alikuwa kinadi yeye kwamba anauliwa yeye. Na kwa bahati mbaya nzuri hakutoka jirani hata mmoja. Yeye kaondoka na mimi ikabidi nikimbie kutafuta sehemu ya matibabu kwa Dr. Swaibu, nikaenda nikapata matibabu, nikashonwa nyuzi 8 mpaka sasa hivi nashukuru alhamdulillah, naendelea vizuri. Hiyo ndo hali ilivyokuwa.
Matukio kama haya, jeshi la polisi upande wa Zanzibar na kusudia hivyo, bado wanapiga kelele kwamba wanafanya utaratibu mbalimbali, lakini pia ikiwemo doria za kila siku kutaka kuweza kuwakwamua ama kujikwamua kwenye tatizo hili la uvamizi, kadhalika vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya na hivi na hivi. Unahisi tatizo lilikuwa wapi hasa?
Unajua tatizo sasa hivi vijana wengi wameweka kwa sababu kuna watu ambao wanakwenda makazini alfajiri, hasa hawa kina dada ndo wengi wetu wanapitia katika njia hiyo. Wanawake wanakimbilia makazini, wengine anakuwa mtu mmoja, wengine anakuwa wawili. Naamini huyu alikuwa peke yake, ndo maana sijui akamkaba au vipi. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, ilo pochi alilokamatiwa dada limetupwa hapa hapa. Ndo nasikia jirani yangu anasema pochi ili hapa limetupwa halina kitu. Sasa sijui kama kawahi kuchukua simu au vipi, sijui.
Matukio kama haya ni mara ngapi hasa umewahi kuyasikia katika eneo hili lako ile Kwarara?
Mara nyingi tu mzee wangu, mara nyingi sana tu, lakini bado hatujapata ufumbuzi.
Jitihada gani ambayo umechukua mara baada ya kushajeruhiwa hapa?
Jitihada nimekwenda kujitibu tu kwanza mimi mwenyewe.
Uliwahi kwenda kuripoti labda kwenye vyombo vya sheria, ukianzia kwa sheha, kwa jeshi la polisi?
Sijawahi kwenda, maana ni kwa hali yangu si nzuri, kwa vile nahisi kizungu kizungu hivi. Kizunguzungu ndo bado niko na mimi nimetulia sasa hivi kidogo, ndo angalau napata afueni ya kuweza kumjua huyu nani na nini nafanya.
Wito wako nini?
Tutafute shirikishi jamii hasa hizi za alfajiri. Kwa sababu naona alfajiri saa 5 usiku. Haya ndio matukio sana yanayotokezea. Na zaidi hawa ndugu zetu wanaonekana wa bara wanaokaa mitaani humu, wanakwenda makazini alfajiri ndio wao sana wanaokabwa. Hata wiki moja ya nyuma jirani yangu vile vile wa bara kanyang'anywa simu upande wa hapa hapa mtaani kwetu, kwa sababu hizi kona ziko mnapishana watu wawili tu. Kwa ina maana anaweza kufanya vyovyote anavyotaka.
Hivi karibuni tu tuliweka vikao na jeshi la polisi, walikuwa wanazunguka katika shehia mbalimbali ama maeneo mbalimbali ya Zanzibar, wakiwa na shurutisha, lakini pia kutoa rai pia kwa wanajamii kushiriki kwenye ulinzi shirikishi ama askari jamii ama polisi jamii. Kwako hili tayari umeshajeruhiwa, ukifuatwa kuelekea kutaka kujiunga labda na vikundi kama hivi kuweza kuimarisha ulinzi na usalama katika mitaa yenu, utalipokeaje hili?
Ile haya yalikuweko zamani, lakini tatizo kuendelevu wa jambo ndio matatizo yetu sisi.
Unahisi nini tatizo hasa?
Tatizo kuendeleza hili jambo.
Kuendeleza vipi?
Yaani sio shirikishi jamii zilikuweko zamani, lakini zinakwenda zinapotea, zinakwenda zinapotea. Sasa na mtu anaona siwezi kuacha usingizi wangu kwa sababu mie Kutokana na hali yangu, sitembee usiku, sirudi usiku, kwa hiyo mtu hajali.
Nenda potea, nenda rudi, rudi potea. Unahisi ni kitu gani hasa kinachoweza kuvunja hili kundi maalum ambalo limeanzishwa katika shehia?
Kweli hapo unaona mtihani kwa kweli. Hii ni vijana ambao walikuwa washazoea kula unga na bangi, wanataka vitu vya haraka haraka, ndio matokeo ndio kama hayo.
Basi nikushukuru sana, lakini pole sana.
Haya, asante, nashukuru.
Bwana huyu ni Ramadhan Hassan, mmoja kati ya mhanga ambaye amejeruhiwa akiwa anaelekea zake msikitini kwa lengo la kuweza kumsaidia mwanadada ambaye ameporwa kipochi majira ya alfajiri asubuhi kabisa. Lakini tumeona kwamba amejeruhiwa katika eneo lake la kichwa na ameweza kukatwa na kuweza kusababisha kushonwa nyuzi zaidi ya 8. Hizi ni ripoti za KHD Online TV kutoka hapa maeneo ya Kwanara visiwani Zanzibar. Mimi ni Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Mwarabu Mmadi.